ABUJDAWI Online TV. AJ Online TV.
Hii ni ABUJDAWI Online TV. Mimi ni Hamis Abdallah. Iwapo kuna viongozi wa Israel na Palestina ambao wangetamani sana kuwepo amani kati ya Waisrael na Wapalestina, basi ni aliyekuwa waziri mkuu Yitzhak Rabin na aliyekuwa kiongozi wa PLO na harakati za Wapalestina Yasser Arafat. Hata hivyo, miaka mingi baada ya viongozi hao kuaga dunia, mapigano na uhasama baina ya watu wao yanaendelea na kusababisha maafa ya watu wengi na wengine kujeruhiwa. Je, walipigania nini viongozi hao na ni vipi walilipia gharama ya kutaka pawepo amani? Hilo ni jambo jingine. Tutazama hilo baadaye, lakini kwa sasa mashambulizi yanaendelea katika ukanda wa Gaza, Palestina na kusini mwa Israel licha ya wito wa kusitisha vita ukitolewa na mataifa mengi zaidi duniani. Ripoti kutoka jeshi la Israel zinasema kuwa ving'ora vimesikika katika baadhi ya sehemu za Israel baada ya vile ambavyo kilisemekana ni ukimya wa karibu saa 6. Hayo yamejiri licha ya rais wa Marekani Joe Biden kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano baada ya siku 8 za mapigano kati ya Israel na Palestina huko Gaza. Bwana Biden amemwambia waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Marekani inashirikiana na Misri na nchi nyingine kusitisha uhasama uliopo kati yao. Lakini pia Marekani kwa mara nyingine tena imezuia tamko la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kutaka vita hivyo visitishwe. Hata hivyo, katika wito wake Rais Biden amemwambia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuwa kwa mara ya kwanza anaunga mkono kusitishwa kwa mapigano na kwamba ataongeza shinikizo kwa Israel kumaliza mgogoro huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin pia ametoa wito wake kusitishwa kwa vita hivyo mara moja kati ya Israel na Palestina na kusema kuwa vimesababisha idadi kubwa ya waathirika, miongoni mwao ni wasiokuwa na chuki na mtu kama vile watoto. Amesema wanaamini kuna umuhimu wa kusitishwa kwa vurugu hizi katika pande zote mbili na watafutwe au kutafutwe suluhu. Wanaamini kuwa umuhimu wa kusitishwa kwa vurugu hizi katika pande zote mbili na kutafutwe suluhu za kudumu kwa kuzingatia maazimio ya msingi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kutambua kanuni za sheria za kitaifa kwa ujumla. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia ameahidi kuungana na wengine katika mazungumzo na rais wa Misri na mfalme wa Jordan. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kujadili njia mbalimbali za kuwezesha kusitishwa kwa mapigano hayo. Mwanahabari wa BBC Rashid Abdul Rauf huko Gaza amekuwa akiandika ujumbe kwenye Twitter kuhusu matukio yanayoendelea wakati ndege za kivita za Israel zilipotekeleza mashambulizi ya anga zaidi ya 60 na wanamgambo wa Palestina nao wakirusha zaidi ya roketi 90 kuelekea kusini mwa Israel. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetoa tamko lake linalosema: tamko la habari juu ya vitendo vya kinyama na uadui vya Israel kati ya ardhi ya taifa la Palestina. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatoa tamko kulaani vitendo vya kinyama na uadui dhidi ya taifa la Palestina na kuuawa raia wasio na hatia. Vitendo hivi vinakwenda kinyume na misingi na haki za binadamu, pia vinapingana na misingi ya dini kuu duniani ikiwemo dini yetu ya Kiislamu. Kwa tamko hili, BAKWATA linaitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua husika kusitisha udhalimu huo usiokubalika. Aidha, BAKWATA inawataka Waislamu wote Tanzania kuitumia swala ya Ijumaa kusoma dua maalum kuliombea taifa la Palestina na kuendelea na dua za kunuti katika swala zote tano kumwomba Mungu alinusuru taifa la Palestina na ulimwengu kwa ujumla dhidi ya balaa hili kubwa na mabalaa mengine yote ulimwenguni. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ufanye ulimwengu ione batili katika vazi lake, uione batili katika vazi lake la batili, na uwaruzuku kuiepuka, na utuonyeshe haki katika vazi lake la haki, na uturuzuku kuitafuta na kuitetea. Amin ya rabbil alamin. Imesainiwa na Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Sheikh na Mufti Mkuu wa Tanzania. Hii ni ABUJDAWI Online TV. Mimi ni Hamis Abdallah. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili usipitwe na matukio haya yanayohusu ulimwengu wa Kiislamu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.